Kwa hivi sasa tunaangazia athari za ugonjwa huu wa COVID-19 katika sekta ya ufugaji. Tumeshuhudia baadhi ya wafugaji wa kuku hapa nchini wakiwa wameguswa, na hasa wale ambao soko lao kubwa lilikuwa ni katika mahoteli makubwa ambayo yalikuwa yakipokea idadi ya wageni wengi kutoka mataifa mbalimbali. Sasa na wale wengine ambao walikuwa wakisafirisha kuku kutoka hapa kwenda katika mataifa mengine, hali kadhalika ugonjwa huu wa COVID-19 umewagusa ama umeleta athari katika uzalishaji wao. Kwa hivi sasa tunazungumza na Elizabeth Swai. Yeye ni mjasiriamali na mzalishaji wa kuku pamoja na mazao mengine yatokanayo na kuku katika ule mnyororo wa thamani, na ni mmoja wa wauzaji wa kuku katika mataifa mengine ya nchi yetu, katika mataifa mengine nje ya nchi yetu, lakini atatueleza kinaga ubaga kutokana na athari ambazo zimepatikana wakati huu ambapo dunia ikiwa inaendelea kupambana katika hali ya kudhibiti ugonjwa huu, baadhi ya nchi zikiwa zimeanza kufungua ama kulegeza masharti yake ili kuwaruhusu watu kuendelea na shughuli zao. Elizabeth Swai, habari za asubuhi?
Salama tu, habari ya leo?
Salama, umemkaje?
Namshukuru Mungu. Tupo tunafanya kazi kama kawaida.
Ndiyo. Naona umeamka na tabasamu zuri leo, hali inaonekana mambo yanaanza kutengamaa kuwa mazuri mazuri, ama bado biashara ama shughuli za ufugaji zinasuasua?
Mi nadhani kila siku mpya itakapoanza tunatakiwa kuwa na tuwe na moyo wa kuona kwamba ni siku yenye matarajio mapya. Kwa hiyo mimi ndivyo nilivyo, nikiamka namshukuru Mungu, namwomba Mungu aniongoze kwa siku inayofuata ili niweze kuyaangalia yale machangamoto ambayo yako mbele yangu na kuweza kuyatatua kadiri ya uwezo wangu.
Sawa sawa. Elizabeth Swai, wewe ni mfugaji mkubwa tu hapa nchini na umeweza kufanya shughuli katika mataifa mbalimbali. Swala hili la ugonjwa huu wa COVID-19 limeathiri vipi shughuli za ufugaji?
Nadhani ugonjwa huu ni ugonjwa hatari na ni ugonjwa ambao unaogopesha kwa kweli. Kwa sababu huwezi jua ni nani alionao na jinsi ambavyo unaenea. Kwa kweli ni vigumu sana kusema kwamba 100% unaweza ukajilinda, japo tumepewa miongozo kutumia barakoa, kujilinda kwa kupunguza mikusanyiko, kujilinda kwa kutumia sanitizers na miongozo mingi ambayo tumepewa kwa kweli ni mizuri na nadhani inaweza kufuatilika tu bila tatizo lolote.
Ndio.
Lakini kibiashara zaidi, ugonjwa huu kwa sababu ni ugonjwa ambao umevuka mipaka na umekuja na sheria nyingi, umekuwa na athari kubwa ambazo nyingine ziko moja kwa moja na nyingine ambazo haziko moja kwa moja. Kwa mfano kwa wafanyabiashara wa kuku au wafanyabiashara wa mifugo Tanzania, kwa kweli janga hili limetuathiri. Limetuathiri kwa njia nyingi. Kwanza kabisa unaelewa kwamba bidhaa zetu ni bidhaa ambazo zinatumika sana katika soko la utalii. Mfano kama wafuga kuku aina ya broiler, wafuga kuku ambao wa mayai, kuku wa mayai. Masoko yamekuwa shida kidogo kwa sababu hoteli nyingi kubwa zimefungwa, mabaa hayafanyi kazi, hoteli za kawaida nyingi zimefungwa au hata kama ziko wazi basi watu huogopa kwenda kwenye mikusanyiko ile kutokana na miongozo. Kwa maana hiyo, kwa kweli kibiashara imeathiri hasa, lakini kwa sisi ambao tunafanya biashara za ndani na nje limetuathiri pia kwa sababu kuna matatizo makubwa ambayo yanatokana na mambo ya kufunga mipaka ili kuweza kufikisha biashara zetu nje.
Sawa sawa.
Lakini pia kwenye uwekezaji, wawekezaji ambao labda walikuwa wako likizo au wataalamu ambao walikuwa wako likizo wakati wa janga hili wameshindwa kurudi nchini kutokana na kufunga mipaka au kukatishwa kwa usafiri wa ndege. Kwa maana hiyo kweli tumepata mtikisiko kama sekta ya kuku. Kwenye hasa biashara ambazo tulikuwa tunategemea labda kupeleka vifaranga nje ya nchi kwa mfano, orders nyingi zimekuwa cancelled. Kwa maana hiyo lazima tupambane na soko la ndani. Lakini soko la ndani pia kwa sisi ambao tunafanya shughuli na wakulima ambao Tanzania nzima, kuna matatizo mawili au matatu ambayo yanajitokeza.
Sawa sawa.
Wafanyakazi wetu wanafanya kazi katika hali ngumu kwa sababu inabidi wariski maisha yao kwenda kuwatafuta wale wakulima, lakini pia kutokana na sheria kwamba mikutano ya hadhara, labda workshops ambazo zinatakiwa zifanyike kwa wakulima wale ili waweze kuingia kwenye miradi na kujikwamua kibiashara na kimaendeleo zaidi inashindikana kwa sababu ni mwongozo ambao umetolewa na kwamba tunashindwa kuwafikia wakulima wengi zaidi. Kwa maana hiyo kipato ambacho wakulima wanachoweza kukipata kwa sasa hivi kimekuwa kina utata kidogo. Lakini uzalishaji kama unavyojua kwamba kampuni za kuku ambazo tunazalisha vifaranga tunakuwa tumewekeza kwa kiasi kikubwa katika mashamba ya kuku mama, na wale kuku wakianza kutaga, Bwana Jamali, hawawezi kuacha kutaga.
Ndiyo.
Kwa maana hiyo tunakuwa lazima tuchukue yale mayai na kutotolesha. Sasa tunapototolesha tunakosa masoko kwa vile wakulima hatuwezi kuwafikia. Na hata kama kuna safari za ndani zinaruhusiwa, lakini hata sisi wenyewe inabidi tujipime jinsi ya kuwalinda wafanyakazi wetu. Ni kitu ambacho ni changamoto ambayo tunadhani kwamba tunamwomba Mungu kwamba gonjwa hili lipite, basi biashara ziendelee kama kawaida. Lakini kwa kweli biashara zimeanguka. Kampuni nyingi, nafahamu kwamba kuna viwanda vingine ambavyo vimefunga vya uzalishaji wa vifaranga. Kiwanda changu kinaendelea, lakini pato limepungua kwa kiasi cha 50%. Lakini bado tunazidi kulimbikiza ajira, zile gharama za ajira kama mishahara ambayo hatuwezi kuilipa kwa vile hatuuzi kabisa. Na bado tulikuwa tuna mikopo na inabidi mikopo ilipwe, na kama tumeamua kuendelea kufanya biashara wakati huu, ina maana kwamba kampuni kama kampuni inachukua riski kubwa zaidi ya kufanya biashara kwa hasara. Lakini inategemea na kampuni. Kampuni yangu bado inaendelea kufanya kazi. Tunajua kwamba tunafanya kazi kwa hasara, lakini tuna imani kwamba labda janga hili litakapopita itakuwa ni siku mpya, na tunategemea kwamba labda matatizo haya yatatatulika. Kwenye yale ya kisheria, nadhani kwamba hata rais ameongea, ameomba benki ziangalie interest rates zishuke kwenye mikopo. Rais ametupa moyo tuendelee kufanya kazi tukiwa tunajilinda. Kama unavyoona, nimekuwa niko ofisini kuanzia saa 12:30. Ina maana kwamba lazima tusikilize na lazima tufanye kazi kwa sababu pamoja na kwamba ni hatari, lakini inabidi tufanye kazi. Ukifikiria kwamba tuko kwenye nchi maskini, inabidi tuangalie jinsi ya kujilinda na kuweza kuongeza pato na kuweza kuendeleza maisha.
Mama Elizabeth Swai, tumeshuhudia wakulima mboga mboga na matunda wakichukua hatua kubwa zaidi, na hasa baada ya kukubaliana na ndege ya Ethiopia Airlines kusafirisha matunda yao katika nchi ambazo wakihitaji. Nyie wafugaji vipi katika kuhakikisha basi zile nchi ambazo zinahitaji huduma zenu, mnafanya nini ili kuzifikia kipindi hiki ambacho mipaka baadhi ya nchi imefungwa?
Bwana Jamali, kama ninavyosema ni kwamba TAHA ni taasisi kubwa na katika TAHA kuna taasisi ya usafiri. Kwa maana hiyo kwao wao ilikuwa ni rahisi zaidi kuingia katika maongezi kwa sababu ndio sekta yao ya usafiri. Na kwa sisi wafugaji ina maana kwamba tungelikuwa tuna mashirika ambayo yanashughulika na Na mambo ya usafiri, labda ingeliwezekana kwamba kitu kama cha kilichofanyika na TAHA kingeweza kufanyika kwenye ufugaji, lakini pia tunajifunza kwa sababu tumekutwa na janga, tulikuwa hatujajitayarisha, na katika ufugaji hatujakuwa na kampuni ambayo ni ya usafiri ambayo labda ingeliweza kutusaidia sisi wafugaji kuweza kuendeleza kupeleka bidhaa nje ya nchi. Lakini hata kwa wao TAHA pia haikuwa rahisi sana kufikia mwafaka na kuingia mkataba na ndege ya Ethiopian Airlines kwa sababu ni muda mrefu sana wamekuwa na wafahamu TAHA, nimekuwa nawafuatilia kwa muda mrefu sana, wamekuwa wanajaribu sana kutatua hili kwa muda mrefu, sio kwa mwaka mmoja au miaka miwili. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba wenzetu wametuonesha njia, na sisi kwa upande wa ufugaji tutaangalia uwezekano wa sisi na sisi kutafuta kampuni ambayo inaweza ikatusaidia tuweze tukawa na kampuni ya usafirishaji wa bidhaa za mifugo nje ya nchi.
Sawa. Kwa wakati huu labda serikali imeshafanya nao mazungumzo na kuona ni hatua gani zichukuliwe ili kuokoa hii sekta hii ya ufugaji?
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea kufanya maongezi tofauti tofauti na deski letu la mifugo ambalo ndio lina tupelekea mahitaji yetu serikalini. Tumeongea nao, tumewapa mifano jinsi wenzetu India wanavyofanya kazi wakati wa corona. Labda kuna jambo litatokea hapo, lakini tunazidi kuishukuru serikali kwa sapoti inayotupa, hasa wizara yetu ya mifugo. Kwa kweli wanatupa sapoti, bado tupo nao, na tunadhani kwamba katika kila jambo kama ulivyosema mwanzo wa kipindi hichi, lazima kuna kitu kinajitokeza ambacho kinakuwa ni chanya zaidi katika kutatua yale matatizo.
Labda kwa wewe ni mfugaji mkubwa sana lakini na una uzoefu wa muda mrefu, unatoa wito gani kwa wafugaji wengine ambao hali yao kama ulivyosema sio nzuri kutokana na soko la bidhaa zao wanazozalisha kuanguka?
Unajua kufanya biashara ni wito, Bwana Jamali. Na kwamba kama wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba umewekeza kila kitu chako, umewekeza maisha yako, umewekeza senti zako ulizonazo, umewekeza nguvu zako, hakuna jambo ambalo litakuja litakalokusikitisha. Kwa maana hiyo pia kwa wafugaji wengine wadogo, japo tunakuwa tuna changamoto. Kwa mfano kweli kwa wafugaji wadogo wana changamoto kwa sababu kama hoteli zimefungwa, baa zimefungwa, utalii fungwa kwa sababu hoteli ndio utalii. Hawana mahali pa kwenda kuuza. Lakini pia kuna nafasi ya kujaribu kuangalia katika Tanzania, je, tunaweza tukatumia Utanzania wetu kuweza kupeana sapoti katika kununua baadhi ya bidhaa.
Hawana mahali.
Kwa mfano kuangalia katika jamii zetu, watu wangapi wanaweza wakanunua bidhaa zetu na tukaendelea kufanya biashara na kuto kukata tamaa kabisa, kwa sababu uwezekano pia wa kuuza unawezekana ndani ya nchi. Kwa maana hiyo mimi nawapa moyo, nawapa pole, lakini najua kabisa kwamba mambo hayo yana mwanzo na yana mwisho. Wataalamu na wachunguzi wanafanya kazi zao. Nadhani watafiti watafika mahali tutapata chanjo na kuanza kuendelea maisha yetu kama kawaida.
Nakushukuru sana Mama Elizabeth Swai, hakika imekuwa mazungumzo mazuri, na kama unavyozoeaga kusema kwamba kuku ndo ajira yako, hakika utaendelea kumshikilia kuku kama ninavyosikia sauti ya kuku hapo ulipo. Nikutakie kila la heri na asubuhi njema.
Asante, nashukuru. Kuku kwa kweli ni mnyama bora, ni mnyama ambaye anategemewa sana katika mambo ya lishe. Kwa vile wanatupa mayai, mayai ni bora kabisa kwa lishe. Nyama ya kuku ni nyama nyeupe ambayo ni wataalamu wanatushawishi kula nyama ya kuku. Mimi nadhani kwamba kuku bado ni mnyama bora kwa sisi wa Tanzania, especially na mambo yetu ya lishe ambayo ni changamoto kidogo kwa Tanzania. Nadhani tuendelee kula kuku, tuendelee kula mayai, especially kila mtu anatakiwa kula yai moja kila siku.
Nakushukuru sana na nikutakie kila la heri hadi wakati mwingine tena tutakuita kujua mambo yanaendaje wakati mwingine.